Wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan ile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Watu wa Migori, muko tayari tushirikiane jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Munajua mimi ni mfanyikazi wa wananchi wa Kenya, na mimi nilisema tutabadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya isiwe siasa ambayo haina mpango. Kiongozi, MCA, mbunge, gavana, seneta, rais anachaguliwa kwa sababu hako na mpango. Kama hana mpango, hakosi kuchaguliwa hata kuongoza cattle dip. Na ndio mnaona watu wengi wamechanganyikiwa Kenya hii, kwa sababu ni watu hawana mpango. Na sasa mambo imebadilika Kenya, kwa sababu mnasikia wananchi wengi kila mahali wanasema Ruto alisema number one, number two, number three, number four. Tunataka atueleze mahali number one, number two, number three, number four, number five imefika, kwa sababu siasa imebadilika, kwamba sasa siasa is no longer about slogans. It is now about issues. And the people of Kenya want to know from the leadership they have elected, what is it that they have done in the commitments that we made. We are changing the politics of Kenya so that politics becomes about issues. It becomes about an agenda. It becomes about a plan. And the people of Kenya must keep track of where their leaders are on their commitments, on their agenda, on their plan. And that is why I'm here in Migori, so that I can explain to you how far I have implemented the program, the plan, the agenda that I sold to the people of Kenya so that I be elected as president.